Mama mchungaji ana neno fupi. Solila. Wewe ujipange sawa sawa. Jikaze, jipange sawa sawa. Mkutano huu uko tofauti na mikutano yote. Na wewe ujue kama msible ya Mungu wewe uko wa kwanza. Narudia kusema msible ya Mungu wewe uko wa kwanza. Nojikaze sana wewe kuwa wa kwanza. Usibakie unalala unasinzia sinzia, pana. Nataka nikwambie kama nasikia mafuta inachemka. Vitu vinachemka chemka. Ujitayarishe hata iwe pepo ya namna gani, hata kiwe kifungo cha namna gani, hakuna kitu kitavuka uwepo na upako wa Bwana ulio hapa.
Amen.
Unatakiwa kutoka hapa na jina lipya.
Hallelujah.
Unatakiwa wewe kutoka hapa na jina lipya.
Amen.
Ile madharau ya 2024, mettez ça dans le passé. Ça c'est dans le passé. Mettez ça dans les oubliettes. Hapa mubarikiwe. Hapa mbarikiwe. Hapa nasema mbarikiwe. Hapa na mwe mbarikiwe. Nasema hapa mbarikiwe. Nasema na hapa mbarikiwe. Hii sehemu mbarikiwe. Hapa mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Ya.
Sema karibu.
Ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Uyakasa. Amen.
Mtanisamea kidogo, najua tulishaingia na hivi vyote ni vya Mungu. Niliahidi Mungu kama ndashukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo alinitendea, na kwa ile shukrani itapitia muwimbo moja tu.
Wimbo.
Baba nisamee babangu, nayo tu ni mahubiri.
Ufanye usitutoshe munani.
Bahati
Fanya
itabaingiza tu baba muwepo.
sawa.
Bahati akuya nimbie ile wimbo na njo shukrani yangu kwa Mungu kuvyote vyenye Mungu alinitendea.
Utatuingiza sawa.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu.
Helele papa la saka.
Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Hele pepe le saka laba.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu.
Sana.
Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu.
Hallelujah.
Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Iacha mkono.
Umeniandalia meza mbele ya watesi wangu.
Ya. Atesi.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, umeniandalia meza mbele ya watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, umenirehemu.
Mafuta. Hallelujah Baba.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu.
Mchana.
Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Hele. Hele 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 hele. Yaka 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 yaka. Yaka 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 yaka. Haya bashaka. Yaka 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 yaka.
Hey, hey.
Yeah. Yeah, bebe kaba. Shaka bashaka yaba.
Papa kashaka.
Umeniandalia meza mbele ya watesi wangu.
Sisiwa.
Na mafuta kichwani pangu umenirehemu.
Yeah!
Sawa Mungu wangu, na usiku wewe uko sawa tu.
Yesu! Baba wa baba baba baba.
Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku wewe uko sawa tu.
Wangu tena usiku egato. Yeye sawa tu. Yeye ni sawa tu.
Haleluya.
Yeye ni sawa tu. Haleluya.
Mungu wetu iko sawa tu na atabakia Mungu milele. Amen.
Amen. Mama yenu amesema kweli. Alisema hata watosha lakini atawaingiza. Na kweli mimi nasikia anatuingiza kabisa katika jina la Yesu. Cheka weye masirika, huku unasirikia nini? Acha masirika sirika yako. Nani alikuleta hapa weye? Kuya kufungia watu masura mkanisa. David adi, nalifurahi nilipoambiwa niende nyumbani mwa Bwana. Unatakiwa wewe kutembea katika furaha na ndani ya furaha na kwenye furaha. Yesu mwenyewe ni furaha. Na ukaitwa kwake na Yesu anaitika. Na wewe anakuitika, si furahi tu. Na maisha yako wapi? Kuya. Kuya hapa. Mimi najua bishaendelea, biko binaendelea.
Amen.
Kanini kanisa la maombi hili. Sisi tunataka tusikie Mungu alisema nini. Haiko mawiti ya communauté des églises en Afrique centrale za kubibambazi, hapana, za ndani. Mumupe microphone. Aseme neno lake fupi lenye Mungu alimwambia juu ya mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Asifiwe sana.
Nashukuru Mungu kuona mimi nasimama na mimi mahali hapa. Tena nashukuru baba mchungaji ministre wa Yesu Kristo ambaye aliniruhusu kufika hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Tulikuwa tukiombea mkutano mimi na binti wangu, tulikuwa naombea mkutano, na kwa ile kuombea mkutano Mungu akatufunulia habari za hii mkutano. Amena.
Amen.
Kama uko tayari utapokea, na usipokuwa tayari utaomba.
Amen. Hey.
Mungu alifunua habari ya mkutano. Hii mkutano iko kabambi sana, tena kabambi sana, tena kabambi sana. Na kwa vile mkutano ilikuwa inazungurukiwa watu wengi huko nje, na ngoma na mapendo wako na piga na kuimba sana. Wengine mtu alikuwa juu ya manjanja kule yulu ya nyumba.
Yego we.
Na kwa ile kila adui alikuwa anataka kutokeza juu ya mkutano. Sana kutana wale wako naimba kule nje, anaanguka na hata simama.
Hepele kidebebe.
Amen, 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 amen.
Poyo basaka. Lede besiki dibebe.
Amena, amena. Anaanguka wala hata simama tena.
Ehe.
Na kwa vile ndani ya mkutano sasa, ule mwalikuwa yule ya manjanja alishusha furushi akaitia kumikono mchungaji. Na wakati alimtia ile furushi kumikono, akafungua furushi, mulikuwa korone, akazitia mkichwa, hazina hesabu. Kulikuwa mapete, mapete hazikukuwa na hesabu.
Pokea kwako kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Havikukuwa na hesabu. Na wakati ilifika vile alibadilishwa akakuwa mtu mwingine mwingine. Na wale walikuwa mkutano wote wakabadilishwa, nao wakakuwa watu wengine wengine.
Ehe. Ehe. Ehe.
Aliyekuwa sawa vile adui ya mkutano mwaliingia kwa siri, naye alianguka chini akazimia. Kumbe umu muko wengine, manake wanachangana na wale bebiko nje, Na ule mweko kumanjanja sana anguka, bananyakula banatupia nje. Kwa vile Mungu asifiwe sana. Mkutano ni mkutano wa baraka, tena mkutano tofauti na zingine zote.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kuna watu jana Mungu alianza kutendea kitu hapa. Na wale wenye Mungu alitendea vitu hapa, pawe na watu watainua mikono hivi. Walifika ndani wagonjwa, lakini Yesu akawaponya.
Amen.
Watia vidole vyao juu hivi. Wasimame mkutano tuone. Wale walikuwa hawawezi, lakini Mungu amewatendea jana. Mpige mikono kwa ajili ya wale ndugu dada ambao walikuwa hawawezi, lakini Mungu amewatendea mema.
Amina, Mungu asifiwe.
Asante. Kuya hapa. Safari yangu yaelekea mbingu.
Moko uko uko lazima nifike.
Mungu wangu huyu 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 huyu. Sikia mbingu zinasema kama wajumbe wa shetani walikuwa wamepanga na waliweka vitu ya kwamba pawe na watu ambao watawaua kwa mkutano huu na wasingizie kanisa hili kama limeua watu. Na kile kitu balianza kukifanya kwa wewe. Lakini leo neema ya Mungu, neema ya Mungu imekufunika.
Yeah.
Neema ya Mungu imekufunika.
Amen, amen.
Sijua kama kuna watu wa nyumba yenu wako hapa. Ba nyumba yenu wako hapa.
Ufurahimo
Moyo wangu heri nyingi umepata, sikitiko limekwisha.
heri nyingi umepata, sikitiko limekwisha.
Yesu ni wangu nami wake.
Yesu ni wangu nami wake.
Sikitiko tiko limekwisha.
Sikitiko limekwisha.
Yesu ni wangu nami wake, nami wake, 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 nami wake.
Yesu ni wangu nami ni wake. Ameponya roho yangu, yeye ni mponyi mwema, na kwa Roho
No. Farao takatifu
Mtakatifu anabatiza watu wake, na kwa Roho Mtakatifu anabatiza watu wake.
watu wake na kwa takatifu. Hey, hey, amebatiza watu wa
Jina langu ni mbinguni, Yesu ameliandika.
jina Yesu ni ameliandika,
Mimi ya Mwokozi hata milele na milele.
mimi mali ya Mwokozi hata milele na milele. Yesu Bwana, naomba juu ya hawa watu,
Ay, ay, ay.
fanya ulinzi wako juu ya hapa. Ule mtu mwenye alikamatika udongo chini ya miguu yako wewe, nikusema kama maisha yako anaifunga, anafunga kazi zako, anafunga vitu vyako. Leo huu udongo unasimamia udongo uliobarikiwa, ili ardhi iliyobarikiwa kutoka Baba, lenye utatosha hapa, unaenda kukungutia mle mnyumba yako. Kwa jina la Yesu inaenda kubadilisha vitu vingine vyote. Na wewe sasa maisha yako 2025 ona kuwa mle ndani Mungu yuko anatengeneza vitu. Mali yako ni mali ya Mungu. Pesa zako ni pesa za Mungu.
Amen. Amen.
Pesa zako ni za watumishi wa Bwana na wa Kristo. Sasa shetani asicheze na mali ya Bwana. Mwende, Mungu awasaidie. Pigia Yesu makofi kwa ile.